Wanapenda kuniita Mshambenga 911, yani 911. Leo bwana, nikiwa sehemu fulani nimeweza kuja kuwasilisha umbea ambao nimeweza kuupata, na nina kesi kama 4 hivi ambazo zinamhusu mama kijacho wetu Huba, lakini kulia yupo mume. Unajua nini tena? Sema mimi nitaanza na mume afu tutaendelea mengine baadaye. Ni aje?
Sure.
Kama kaa.
Mini.
Nimekuta kazini hapa unapiga kazi nini, Attention Tower, wana ndoto hapa. Imekuwaje baba?
Amna, tupo studio, kuna nyimbo ambayo tunarekodi.
Ipi hiyo?
Ni ya safari.
Ya nani?
Oh, ni wimbo unaandaliwa kwa ajili ya Emoda lakini unamhusu nani babake.
Babake.
Yeah.
Okay, maybe katika zile za kupekenya nasadikika kwamba mzee mzima Emoda pia naye amefanikiwa kutoka.
Amna bado, lakini wiki ijayo nadhani na mwenyewe atakuwa tayari ameshabandikwa.
Wewe unahisije labda uwepo wa Emoda kutoka nini?
Ah, ni kawaida. Ni bahati yake, nahisi kawaida tu.
Vipi na wewe?
Amna, mimi bado sana.
Anyway, tusimchoshe sana umama, ndili kwanza na kesi zake, au sio?
Dili naye.
Yeah, ni aje?
Safi.
Pole na mchoko.
Mhm.
Pole na mchoko.
Asante.
Anyway, unajua kamera zetu pale huwa zinapenda sana mtu akiwa kwenye mood nzuri. Si unajua tena?
Mm.
Okay, kesi ya kwanza ambayo nilionayo hapa bana, kuna kauli moja imeweza kutoka kwa Zuu ambayo inasema kwamba alichokifanya Rich Quello kwako, yani mmempa mzigo ambao sio wa kwake. Hii kweli kweli?
Ah, kama mzigo gani hivi?
It means kiumbe wewe.
Ah, atajua yeye.
Lakini inasadikika mle ndani katika kupekenya, mzee baba alikuwa anatoka na rafiki yake Zuu. Sasa ikabidi ilivyotokea kwako ile ikabidi wewe akuchukue kwanza pale. Hii iko poa.
Ah, mimi siwezi kujua ni mambo yao kama alikuwa anatoka na rafiki yake, mimi sijui. Sema tu nilishangaa ameanza kuniongelea ghafla kwenye media, ndio maana nilimjibu.
Okay.
Ya, ila sijui kwamba alikuwa anatoka na rafiki yake na hajawahi kuniambia na sijawahi kumuuliza.
Ila inasadikika na yeye pia ni mama kijacho hivi soon.
Kawaida.
Kwa we umekuwa bi mdogo wa pili pale.
Ah, mimi nawakaribisha wote waje tu watukute.
Wewe unajisikiaje?
Sasa mimi naweza nikajisikiaje wakati ni maamuzi yake mwenyewe mwanaume.
Sasa unajua lazima uyumbe vile.
Akiwa ni mjamzito, karibu.
Unamkaribisha kwenye utawala, au sio? Na kwa nini labda Dogo Zuu aliamua kusema vile zaidi sana? Wewe unahisi kwamba yuko sahihi kwa kile alichokuwa anakiongea?
Labda inawezekana na isiwezekane kwa sababu yule pale ni rafiki yake. Labda aliumia kwa sababu rafiki yake aliachwa. Sasa mimi sijui, yani siwezi nikamjulia sana kiundani zaidi.
Umemroga Rich wewe.
Ah, siwezi nikamroga. Sasa mimi nina uchawi mpaka nimroge?
Maombi.
Hakuna, sijamroga kitu chochote.
Si Mungu bado anakupenda. Anyway, tulitarajia sana kukuona pale Valentine Day pale Mkataa na nini na vitu kama na hivyo. Lakini hatukuweza kukuona pale. Hii imekaje?
Mimi nilikuwa ni mgonjwa, kwa hiyo nisingeenda kule na nilikuwa naumwa.
Lakini pisi kali nyingi pale zilikuwepo.
Ya, ziwepo tu. Mbona hata sherehe ilienda vizuri na mimi sikuwepo? Haikuwa lazima sana mpaka mimi niwepo la.
Ila mwaliko ulipewa.
Mwaliko nilipewa lakini nilikuwa naumwa ndo kwa maana sikuenda.
Okay. Kwa nini?
Nilikuwa naumwa tu. Sasa mimi naenda kwenye fujo kama zile za mziki wakati mimi ni mgonjwa, isingewezekana.
Tuseme Valentine ilikuwa mbaya kwako.
Hamna, haikuwa mbaya, ilikuwa ni nzuri, maana ilipita vizuri japokuwa mimi sikusherehekea kama wengine walivyosherehekea, lakini ilipita vizuri tu.
Haja kutoroka huko kweli?
Hamna, naweza kanitoroka na nitorokaje sasa kwa mfano.
Neno moja wapo la kumwambia Dogo Zuu kama vile tumjibu vile, tumtolee uchovu.
Hamna, mimi siwezi nikamwambia kitu chochote, ila kama ataendelea kuongea aendelee, ni yeye, yani ajisikie uhuru tu. Maana mimi huwaga ananisalimia namsalimia, huwaga tunaongea vizuri. Sasa tusije kujenga bifu kwa ajili ya vitu ambavyo yani havieleweki.
Amezoea kuiponda sana kapo yako. Hii iko poa sana.
Sasa hata akiiponda ndo kwanza tupo pamoja. Sasa mimi sioni kama kuna kitu ambacho kinaweza kikanisumbua. Ingelikuwa ananiponda, anaiponda kapo yetu na hatupo pamoja. Lakini hata aiponde ndo kwanza tunaendelea kuchapa mwendo. Kwa hiyo mimi hanisumbui sana.
Au anaitamani yeye eti.
Atajua yeye sasa.
Kweli.
Yeah, atajua yeye.
Wewe unaweza ukahisi nini? Mimi nahisi kama vile anaitamani, kama vile anamtamani ba mkubwa.
Ah, yani hayo ni mambo yao sasa, wanajuana wao.
Wewe yajua.
Mimi siwezi nikawajulia kiundani zaidi, maana walivyojuana mimi sijui walikutaniana wapi, walijuana wapi, sijui. Kwao ni mambo yao wao wawili, yeye na Dogo Zuu, kama ni rafiki yake, kama ni dada yake, wanajuana wao.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi sijui tumwambie nini kingine rafiki yangu, au tumwache eti Mama Kijacho huyo eti Ngoja nibananishe swala la mwisho. Anyway, mmekuwa mkionekana pamoja sana. Hii haileti fujo kwa bi mkubwa kule.
Sasa inaleta fujo ya nini?
Sasa wewe muda wote ni wewe na huyu mshikaji, inakuaje?
Sio muda wote.
Leo nimewafuma huko
Haujatufuma, tupo kwenye kazi. Kwa hiyo kumuona yeye yuko hapa na mimi niko hapa ni kawaida, maana hapo ni kazi. Sio kwamba eti muda wote waga yupo na mimi, hapana.
kwa sababu ya kazi.
Yeah.
Okay. Mimi nina mengi sana kusema lakini muda unakuwa ni mdogo sana. Sema wait nimbananishe mshikaji hapa. Oya mzee, mambo ni aje?
Sure.
Vibe kama lote.
Amini.
Sasa kuna baadhi ya kesi ambazo zinahusika hapa.
Ole.
Oya wazee, tupo kwenye exclusive, tusameni kidogo eh? Tusameni wazee. Sawa? Muda wa kupuliza tapuliza, au sio? Vibe kama lote. Utamu tamue. Mimi naendelea. Oya mzee baba, tuendelee na vibe yetu. Utakwenda basi wanakuacha. Sawa? Hawakuachi si eti? Eti kwani dakika zangu zinaisha huko? Tunaendelea kibabe show kama lote. Sasa bibdada ameweza kujitetea mambo mengi sana kule. Lakini ili swala la Zuu kuingilia kati kapo yako, wewe unalizungumziaje?
Yaani mimi nimeshasema kitambo, mimi mtoto wa kiume bro, siwezi nikaongelea masuala ya wanawake. Wenyewe wachukuane wenyewe kwa wenyewe tu.
Ila si una neno la mwisho?
Amna.
Kweli mimi naamini una la mwisho.
Siwezi nikaliongelea. Amna, mimi sina la mwisho la kuongea.
Anyway, issue nzima yule dada yetu pale, wewe naye utatua dadangu wewe pale umempa ujauzito mwingine pale maeneo ya kadi pale.
Amna, hapana.
Kweli Rich, ongea ukweli.
So hivyo. Amna, so hivyo.
Haiwezekani Zuu aingilie kati kwa sababu yule pale rafiki yake.
Ah, kwani kwa rafiki yake na kama ni mtu ambaye nilikuwepo natoka naye ndio kusema kwamba mpaka wewe mjamzito, no.
Kwa tunasema ni pale hujaongeza.
Hamna kitu.
Si wanaume bwana, tusifichane.
Hamna kitu.
Si wanaume.
Hamna kitu mzee baba, kwani nifiche?
Anyway, kazi nyingi zinakuja hapa mbele. Maybe baada ya kutoa kazi yako ina huba, ipi nyingine tutarajie?
Zipo nyingi tu.
Au utavunja ukimya?
Hamna, mimi waga sio mkimya wana wala siwagi, yani waga sitoi ngoma zile mpaka nikalie kumtukana mtu.
Au na wewe utatukana kama wengine? Kweli.
Ya, natoa nyimbo ambazo mtu mzima anaweza kasikia na akajua huyu mtoto ameimba.
Maybe albamu nini tutarajie lini?
Inategemeana, lakini mambo bado hayajakaa vizuri. Yeah.
Mimi sina la ziada zaidi ya kusema asante wewe ambao ulikuwa nami mwanzo mpaka mwenga saizi mwisho tumeweza kwenda kuhitimisha. Mimi sitaki nimchoshe mama Kijacho hapo. Unajua tena baby baby akirusha mateke kule ndani tumboni. Mimi au atupi? Si niambie anatupa.
Sijui.
Sasa mpaka muangalie mshikaji, yani huyu jamaa ananikonyeza au?
Hamna.
Eti hajaanza kutupa mateke.
Kawaida mbona?
Kawaida.
Yeah.
Kukuku.
Yeah.
Tuhadisia kidogo.
Ni kawaida.
Shout out sana kwa 121, shout out sana kwa 254, shout out sana kwa wewe ambaye ulikuwa unaniangalia mpaka mida hii. 44411, God bless you. Lakini pia 254 Moze 5G, asante sana. Bye bye.